Habari za wakati huu. Ninayo furaha tena kukutana nanyi wasikilizaji wangu. Ni siku njema, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha na tumeweza kuonana. Leo wadau, nina jambo njema la kuzungumza. Tumekuwa tukipoteza baadhi ya pesa zetu wakati tunapoenda kutunza hela kwenye vikundi, alafu mwisho wa siku wenye vikundi wale wanatuambia kwamba zile hela sijui wametumia, sijui wamefanyeje. Sasa kuna mfumo mpya ambao ni mzuri na una manufaa. Mimi binafsi nimeutumia sasa hivi ni miaka 3, lakini pia ninayo makundi zaidi ya na kama 5 hivi ambayo yamewahi kunufaika katika huduma hii. Sasa awali ya yote nikukumbushe kwamba ninaomba usubscribe channel yetu kabla hatujaendelea. Usubscribe channel yetu ili uwe unaweza kupata hizi taarifa ama updates tunapozifanya kila wakati, lakini kwa pia kumbuka kubonyeza alama ya kengele, hasa pale unapokuwa unataka uendelee kujifunza vitu mbalimbali, namna ya kuweza kutumia hata simu yako. Vyote nitajitahidi nigusie kila hatua, lakini leo tunaangalia kitu kinaitwa kikoba, yani vikoba. Vikoba kwenye simu ni baadhi ya mfumo ambao umeletwa na huduma za simu, huduma za laini ya simu tofauti tofauti. Kwa mfano Vodacom, na ndo kampuni ya kwanza kuanza na hivyo vikoba, lakini baadaye ikaja Airtel, baadaye imekuja Tigo, imekuja Halotel. TTCL sijaijulia sana kwa sababu sijawahi kutumia. Najaribu kuifuatilia nione wao ufasaha wao umekaaje, lakini hizi nilizokutajia nitakuelekeza hatua kwa hatua namna ya kuweza kujisajili na kuwa mnufaika. Awali ya yote nikukumbushe kwamba jaribu kusubscribe channel yetu mpendwa msikilizaji, ili kila wakati pale tunapoweka hizi update uendelee kujifunza zaidi. Sasa ninaenda line ya kwanza, nitatembea line moja baada ya nyingine. Line ya kwanza tuanze na Vodacom. Mtandao wa Vodacom utaingia kwenye menu yako ya simu kama hivi, nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Ukifika kwenye hii hatua kwa line yako ya Vodacom utapiga okay. Ukishapiga okay, hii sehemu ina maana mtandao utalodi kulingana na eneo lilopo, itakuletea huduma, itakuletea menu ya M-Pesa, ambayo kwenye menu ya M-Pesa itakuelekeza vitu vifuatavyo. Kwenye menu ya M-Pesa itakuletea tuma pesa, toa pesa, nunua vifurushi, au muda wa maongezi, lipa kwa M-Pesa, mikopo na vitu vingine. Kwa hiyo hapa utabonyeza namba 6 ambayo ni huduma kwa wateja. Ukishabonyeza hii namba 6 utaendelea kwa kuipa okay. Unapoipa okay itakuletea huduma nyingine kadhaa, kwamba huduma za kifedha, benki, kwenye huduma za kifedha ni heading, ni kichwa cha habari, alafu kuna benki kwenda M-Pesa na nini, wewe utaenda kwenye M-Koba. Hapa utabonyeza namba 3 kwenye M-Koba. Ukishabonyeza namba 3 unaipa okay. Ukishaipa okay itakuja hapa, kuna baadhi ya magrupu mimi yanajionyesha hapa, lakini usiyazingatie sana, nataka nikuonyeshe namna ya kufungua. Hapa kuna magrupu kama hayo, acha kuyafuatilia, angalia namba 3. Menu namba 3 inasema kwamba jiunge na kikundi. Hapa nitajiunga na kikundi. Nikishabonyeza hiyo namba 3 nitaendelea kuipa okay, na baada ya kuipa okay itakuja ingiza namba ya kujiunga. Ina maana hapa kujiunga na kikundi, kuingiza namba ya kujiunga ni step ambayo ilitakiwa tujifunze step kama ya pili, lakini kujiunga na kikundi ikifika hatua kama hii unatakiwa uwe na ile namba ambayo kama mlikuwa mmeshafungua kikundi itatumwa kwa menu ya M-Koba. Ukishatumiwa hiyo menu na baadaye utaingiza ile namba. Mfano unaweza kukuta namba yenu ni hii hapa, iko kwa mfumo huu, labda 14678, alafu ukaweka namba nyingine kama hivyo. Sasa ukishapata namba kama hizo unazitumia kujiunga. Ukiachana na hapo, Angalie sehemu husika ambayo ni hatua ya kwanza ya kusajili kikoba. Najaribu kurudi haraka kwa sababu nilikoingia hakukuwa sehemu sahihi. Hebu tuanzie hapa namna ya kujiunga. Hapa. Ukishafika hii hatua sasa, huduma za kifedha ambayo ni namba 6, itakuja mkoba. Ukishakuja kwenye mkoba kama tulivyoelekezana namba 3, baada ya hapo utakuja kwenye sajili kikundi. Ya, sajili kikundi namba 1. Hapa ndo utasajili kikundi. Ukishasajili kikundi namba 1, hapa utaipa okay kwenye kusajili kikundi, itakuletea marafiki ama familia, vikoba ambavyo ni vya hisa, lakini pia kuna sehemu ya maelezo. Wengi tunapenda tutumie marafiki. Kwa hiyo utafungua hii ya marafiki, baada ya hapo utaipa okay. Lakini hiyo ya vikoba kwa nani ni kwamba ni wale ambao wanataka labda wawe wanakopeshana, mtu arudishe hela kwa riba au adhabu ziwepo, ndio utafungua hiyo namba 2. Lakini kwa marafiki tu kwamba tutunze pesa kwa muda fulani alafu baadaye tutakuja kugawana ile hela, tumieni marafiki. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza marafiki, unaipa okay. Ukishaipa okay, itakuja hapa ingiza jina la kikundi. Nitaingiza hapa jina la kikundi. Wewe utaangalia kikundi utakachokiingiza. Mfano mimi nitaingiza hii hapa Tanzania. Nimeitumia kwa sababu najua nitafikiwa wengi wa Tanzania na pia ni nchi yangu. Kwa hiyo ni nchi yangu na ni kitu ambacho naamini kwamba unatakiwa ujivunie ulicho nacho. Kwa hiyo ni fahari yangu. Hapa tunaangalia, ukishaweka jina utaipa okay. Mimi nimeweka Tanzania, imekubali. Baada ya hapa nimeambiwa kwamba ingiza kiasi kuanzia shilingi 1000. Ninaingiza kiasi kuanzia shilingi 1000. Nikishaingiza kiasi kuanzia shilingi 1000, hapa sasa nikiipa okay, itakuja kwamba unataka kujisajili kwa jina la Tanzania. Chagua namba 1 kuthibitisha, chagua namba 2 kubatilisha. Sasa mimi kwa kuwa sitaki kufungua akaunti nitachagua namba 2 ili nibadilishe. Alafu hapo nikishamaliza nitasenti. Nikisenti nitaambiwa muamala wako umebadilishwa. Hapo nimesha kuonyesha namna ya kusajili. Hatua ya kwanza ya kufungua akaunti ni namna ya kusajili. Twende hatua ya pili. Kwenye hatua ya pili hapa tutaenda huduma za kifedha kama ilivyokuwa awali ambayo ni namba 6. Ukishafika kwenye huduma za kifedha utaenda mkoba kama ilivyokuwa awali. Ukishamaliza tunaenda hatua ya pili ambayo ni maombi na mialiko. Hiki kipengele cha maombi na mialiko ni kipengele ambacho wewe unaweza ukapokea meseji, labda mmeshakubaliana, sasa mtu anataka akutumie mwaliko ili uweze kujiunga na kikundi chenu ulichokifungua kama Tanzania, kikundi kinaitwa Tanzania. Sasa utapokea meseji kwamba fulani amekualika kujiunga na kikundi chake Tanzania. Pale hivi utaingia kwenye maombi yanayosubiri, utathibitisha, utakuwa umejiunga. Lakini pia kujiunga kwa na kikundi, sehemu ya tatu hapa, namna ya kujiunga na kikundi hapa namba 3 ni kwamba utakuwa unajiunga labda kama ile namba mmeshafungua, kuna namba utapewa, ile namba yenu itakuwa mtu akijaza hapo kwenye kujiunga ataikuja moja kwa moja kwenye akaunti kama linki, lakini hiyo namba itadumu ndani ya kama wiki 2 hivi, afu baadaye ita expire. Ukishamaliza hapo nataka niingie kwenye kikundi kimoja ili niwaonyeshe kitu fulani kwamba ukishajisajili kikundi kinakuwaje. Hapa nitaingia kwenye kikundi kimoja kinachoitwa Wanadarasa. Nitaingia kwenye kikundi kimoja kinaitwa Wanadarasa. Lakini nikuombe tu msikilizaji wangu unaendelea kufuatilia kipindi hiki na kuomba kama huja subscribe, usubscribe chaneli yangu ili uendelee kufurahia mafunzo ninayowaleteni. Ninaomba unipe support yako, maana ukisubscribe ndo hata mimi ninapata nguvu ya kujua kwamba kumbe kuna watu wanafuatilia na kuna watu wanapata elimu au wananufaika na kile ninachokifanya. Kwa hiyo ninawaombeni sana na sana, kama hauja subscribe urudi kwenye uende sehemu ya subscription, ni bonyeza sehemu hiyo, alafu bonyeza alama ya kengele ili uweze kunufaika. Sasa hapa nina kikundi cha wanadarasa. Wanadarasa 2008. Hapa ndo nitakapoishi napo leo. Tunaangalia sajili kikundi, japo kwenye hiki kikundi mimi sio mwenyekiti wala sio katibu kwa hii namba. Kwa hiyo kama sio mwenyekiti wala katibu kwenye hii namba ninayotumia, ina maana kuna vitu nitazuiliwa nisivifanye, na hivyo huwa vinajitokeza mara kwa mara kwa sababu kulingana na utaratibu uliowepo. Mimi naingia hatua ya kwanza kuchangia. Ukishabonyeza namba 1 namna ya kuchangia, umeshakuwa mwanachama, unabonyeza namba 1 changia, alafu itakuletea hapa akaunti yako au akaunti ya mwanachama mwingine au kujua akaunti ya kikundi na shilingi ngapi, au unarudi mwanzo. Kwa hapa kuna ofa, yani kuna services zinajitokeza, unaweza ukajichangia wewe mwenyewe au unaweza ukamchangia mwanachama yeyote ambaye yuko kwenye kile kikundi, unaweza ukamchangishia pesa. Sasa mimi hapa naingia kuchangia akaunti yangu, lakini kama utamchangia mwanachama mwingine, ina maana itakubidi uingize namba ya 2 alafu ingize namba yake. Hapa ingiza kiasi, labda niingize shilingi 20,000, 15,000, ya niingize shilingi 15,000. Kama hivi. Sasa nikishaingiza hiyo 15,000 ninatuma. Ninapotuma ninakuja kuambiwa kwamba unataka kuchangia shilingi 15,000 kwenye hiyo. Kwa hiyo hapa nitathibitisha au nitabatilisha. Kwa kuwa sitaki kuchangia sasa hivi, nabatilisha pia. Hii nitabatilisha. Lakini nitakuwa nimejiwekea kiwango. Kumbuka kwamba inaanza kulipia kuanzia shilingi 1,000. Kwa hiyo hapa nitabatilisha. Tunaenda kwenye sehemu nyingine inayofuata. Tutaiangalia hapa, lakini pia niendelee kukukumbusha kwamba kama hujasubscribe channel yetu, jitahidi sana usubscribe ili uwe unazipata hizi updates kila wakati tunapokuwa tumezituma kwenye chaneli yetu. Lakini pia niendelee kuwashukuru ninyi wote ambao mmeweza kusubscribe hata kabla sijawaalika hivi, na mmekuwa wafuatiliaji wangu tangia hapo awali. Wale mlio subscribe hata awali kabla yani mlivyokuta tu chaneli mkafuata mafunzo na mkajifunza mkaridhika mkasubscribe, kwa kweli ninaendelea kuwashukuru huku tukiendelea kujifunza hatua inayofuata. Hatua inayofuata tumeshaingia kwenye namna ya kujisajili, tumeshaangalia namna ya kujisajili, tumeshaangalia namna ya kuweka pesa, na sasa tuangalie namna ya kuchangia. Tumemaliza. Sasa hapo nataka kujua salio. Na maana kama unataka kujua salio utabonyeza 2. Kama unataka kujua salio utabonyeza namba 2, na unapobonyeza namba 2 kumbuka kwamba ukiingia ndani ya namba 2 hapa utaelekezwa kwamba salio la mchango yako, kwa michango yangu. Kwa hiyo naangalia michango yangu ambayo nimewahi kuifanya mimi peke yangu kama mwanachama. Hapa nikibonyeza namba 1 michango yangu nitaruhusiwa kuiona, na hapa nitaonyeshwa kwamba muamala huu utakatwa shilingi 100. Kwa hiyo kila unapoangalia michango ama muamala wowote unakatwa shilingi 100. Mimi sitaendelea kuangalia muamala kwa sababu sio topic tulionayo. Hapa nita cancel ili nirudi tena nianze upya. Ninaomba uendelee kusubscribe channel yetu. Ninaomba uendelee kushare ili watu ambao pia wana uhitaji wa kujifunza kitu kama hiki wapate nafasi ya kuweza kujifunza. Tusiwe wachoyo, na uchoyo wenyewe ni kwamba unapokuwa hujasubscribe ina maana hata rafiki yako anaweza asifikiwe na hii taarifa, lakini ikitokea umesubscribe ina maana kinachofuata ni kwamba na yeye anahusishwa, anatumiwa hii taarifa, sababu sasa hivi watu ni wengi na mifumo ya utunzaji pesa kwenye vikoba umekuwa mgumu, watu wamekuwa walaghai, wanachukua chukua pesa wanapotea. Kwa hapa uwezi haupo, ni uaminifu 100%. Baada ya kuangalia salio nimekuonyesha unaweza kuangalia salio la kwako ama la mwanachama mwingine, Sasa tuangalie maombi. Maombi ni kwamba nimekuelekeza pale, kama labda unataka kujiunga maombi namba 3 hapo inakuwa kwa mtindo huo. Ila ukiachana na hapo, tunaangalia sehemu ya wanachama. Sehemu ya wanachama ina maana hapo nataka kufahamu ni wanachama wangapi wamejisajili. Sehemu ya kwanza hapa ni mwanachama. Ina maana hapo utaangalia kikundi chenu kina wanachama wangapi, utabonyeza namba 1. Lakini sehemu ya pili, kama wewe ni mwenyekiti, katibu au mwazini, utaongeza mwanachama. Ina maana una nafasi ya kumuongeza mwanachama ili mradi tu unajua namba yake. Mimi hapa nikijaribu kuongeza mwanachama siwezi nikakubaliwa kwa sababu nimezuiliwa. Sasa wewe hapa unaweza ukaongeza mwanachama kama wewe ni mwenyekiti au ni katibu au ni mhazini, au kama umeruhusiwa na kikundi kimekupa dhamana kufanya hivyo. Ina maana kuna sehemu setting mtakazokuwa mmezifanya kwenye simu yenu itakuruhusu wewe kuongeza mwanachama mpya, lakini kama haujaruhusiwa hiyo sehemu itakukataa, na inapokukataa hapa kwenye wanachama sehemu ikishakukataa unakuwa hauna vigezo hivyo. Tuangalie tena kuongeza katibu, kuongeza mwazini. Kwa hii namba ninayotumia siwezi nikafanya hivyo kwa sababu siruhusiwi. Lakini pia kuna kubadili kiongozi. Kubadili kiongozi ni kati ya mwazini au katibu au mwenyekiti. Kiongozi yupi anataka kutolewa, ndio mtakuwa na hizo hatua, nani aanzishe muamala wa kumbadilisha kiongozi na hivyo. Kumuondoa mwanachama pia ni katibu au mwazini au mtu yeyote anaweza akafanya hivyo. Sasa tuende kujiunga na kikundi. Kujiunga na kikundi ndio hiyo kwamba ukishaingia sasa unaingiza zile namba ambazo mtakuwa mmetumiwa. Kuna namba ambazo zinakaa kama siku 7 mpaka 14 hivi, alafu zina expire. Unazitumia pale kujisajili kabla hazija expire. Lakini ukishamaliza hapo, kwa upande wa M-Pesa tunakuwa tumemalizana. M-Pesa tunakuwa tumemalizana kabisa. Lakini unaweza ukatumia M-Pesa kumuunganisha mtu wa Tigo, kwa sababu kuna nafasi itakwambia badilisha namba, badilisha mtandao kwenye kuongeza mwanachama. Kama wewe ni mwenyekiti au nani, utakuta mitandao yote iko pale. Naamini ukifanya hivyo utaweza kujisajili kwa vikundi vyote. Lakini pia hapa niwapitishe kwenye Tigo. Tigo muone hiyo sehemu, lakini pia Airtel, zote process ni hiyo. Ninachotaka kukiangalia hapa ni kwamba kwenye Tigo unakuja kwenye huduma za kifedha ni namba 6. Kwa Tigo ni hapa nimeenda kwa Voda samani. Kwa Tigo ni tunaingia kuna tuma pesa, vocha na vifurushi, kutoa pesa, lipa bili kwa simu, lipa bili, lipa kwa simu, jihudumie, huduma za kifedha ni namba 7 kwa Tigo. Sasa kama ni namba 7 kwa Tigo ukishaweka hapa, ina maana utaenda kwenye kujihudumia. Kwenye kujihudumia utakutana na Tigo Pesa kwenda benki, benki kwenda Tigo Pesa, bima, mikopo, agency, Tigo Pesa, akiba halali. Hapa naona kwa Tigo hii huduma haijawa official. Kwenye nani, kwenye mitandao mingine unakuta imeandikwa kama ni Airtel Vikoba au ni M-Koba au vingine. Ngoja tupite kwenye Airtel haraka haraka, alafu tuiangalie inakuwaje kwa upande wa Airtel. Kwa upande wa Airtel ukishafika unabonyeza menu ya Airtel ambayo ni nyota 150 nyota 60 reli. Ukishafika pale utaunganisha kwenye Airtel, na Airtel utachagua namba 6 kwenye huduma za kifedha, namba 6. Ukishachagua namba 6 kwenye Airtel utakutana na Airtel Money, Mastercard, bima na Airtel Vikoba namba 3. Utachukua hiyo namba 3. Ukishaingia hapo utaambiwa tafadhali subiri. Kwa wakati unapokuwa unasubiri hapo ndo sasa utakutana na inakuletea Airtel Kikoba ambayo unatakiwa usajili kikundi, maombi kama ilivyo kule kwenye nani, kwenye M-Pesa, lakini pia jiunge na kikundi ama badili lugha.
Kwa hiyo hapo utaangalia ufanyeje, uchukue kikundi kipi. Nafikiri mpaka hapo msikilizaji wangu, kuna darasa unaweza kujifunza. Ninaomba usubscribe channel yangu ili kila ninapofanya hii update uendelee kuipata kwa wakati, na uweke alama ya notification, ile alama ya kengele, ili kila zinapotokea taarifa kama hizi uwe unapewa taarifa uweze kuendana na wakati. Na ninakushukuru kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Waalike ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kujifunza wote